Kikosini ndani ya kikosi cha Uganda The Cranes, na kikosi chao ndo hicho. Naona wachezaji ambao wapo, Wadada Nicholas alianza na Benjamin Ochan golikipa ameanza badala ya golikipa ile Watenga Ismail, na mfumo wao ni 4-3-3 ambao wanaanza nao leo ya chini ya kocha huyo Moses Basen ambaye alikuwa kocha wa zamani wa Simba ya Tanzania. Mpambano utaanza wakati wowote hapa. Referee Waweru Peter anaangalia kila kitu kimekaa sawa sawa ili aweze kuanzisha mpambano huu. Karibu sana uwanja wa Kenyatta, Machakos, Kenya, mpambano wa kutafuta mshindi wa tatu kati ya Burundi na Uganda. Nani ataweza kufanya vizuri? Kwa matangazo ya Kiingereza yuko Peter Otai ambaye anakuletea mpambano, lakini kwa Kiswahili mimi ni Baraka Mpenja. Endelea kuwa nasi, tutakuletea mpambano huu kwa zote. Paul Mcherez Muleme Isaac anaweka pembeni kule, lakini anashindwa kucontrol kabumbu ile. Madoi Agrey sasa anacheza free kick ile, anamimina ndani kule, cheza goli hilo. Goalkeeper anafanya makosa makubwa sana. Benjamin Ochan amejifunga goli hapa. Pierre Kwizera alipiga free kick ambayo iliingia kule ndani, goalkeeper alikuwa na nafasi ya kucheza. Benjamin Ochan anasikitika kabisa akitumbukiza mpira wake ndani ya nyavu. Bao ni moja kwa Intamba Murugamba Burundi. Atajilaumu sana goalkeeper Ochan Benjamin. Kwizera aliweka, goalkeeper alikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira kama sio kudaka ama kuutoa. Anajifunga goalkeeper Ochan Benjamin. Burundi bao moja, Uganda hajapata kitu. Ochan Benjamin goalkeeper hawezi kuamini kile ambacho kimetokeza. Na Burundi, Bernard Mwanga captain. Nafasi hiyo sasa, Wadada mimina cross kubwa kweli kweli. Kizwa nyingine tena bado ipo. Mcherezi Paul Shashi chezea ndivyo sivyo. Wadada Nicholas weka cross ndani kule, kataa uzuri sana. Sirimana David anamkaba uzuri sana. Sekatuka Nelson atake kuleta mchezo ili mambo yaende sawa sawa kwa kikosi chao hicho. Simirimana ingiza ndani kule, lakini inakwenda nje ile. Na Rodi Mavuga anatafuta bao, iliwekwa ndani kule. Rodi Mavuga aligonga kichwa, lakini goalkeeper yule Benjamin Ochan alikuwa kwenye mwamba kabisa pale kuhakikisha. Faisal Abdul Razak Sashir chelewa, kadhani uko peke yake, kumbe wenzake wapo. Madoi Agrey jaribu kucheza kule. Dakika 45 zimekamilika, bao ni moja kwa Burundi, Intamba Murugamba. Uganda the Cranes hawajapata kitu. Mpambano mzuri ambao kila timu inatafuta nafasi ya tatu kwenye mashindano haya CECAFA Senior Challenge Cup 2017.
Kipindi cha kwanza kinatamatika ikiwa Burundi wanaongoza Uganda kwa bao 1-0.
Bao likifungwa na Pierre Kwizera, bao moja likifungwa na Kwizera Pierre.
Wa CECAFA 2017.
Uganda hajapata kitu. Nafasi ya tatu inawindwa na timu zote mbili, Burundi dhidi ya Uganda.
Ningependa pia kumtambua CECAFA Weston Mabimana Aimbaimane kutoka Burundi ambaye yuko nasi siku ya leo, anashuhudia mpambano baina ya timu ya Burundi michuano
Na uwiano wa takwimu goli ni moja kwa Burundi. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 2-1, yale ambayo kulenga lango 2-1, vile vile kona 2-5, fouls 12-6, offside 1 imetoka tu kwenye mchezo huu kwa Burundi. Yellow card imetoka moja na kadi nyekundu haijatoka. Umiliki wa kandanda asilimia 61 kwa Uganda, 39 kwa Burundi, lakini Burundi wamepata bao ambalo limewafanya watoke dakika 45 za kipindi cha kwanza wakiongoza. Inabidi sasa Uganda wajipange kipindi cha pili. Muleme Isaac Madoi Muleme Madoi weka ndani kule, nafasi ile Sibabi katika nzuri sana ile, bao ni 1-1, bao zuri sana Anafunga hapa Sadam Juma. Sadam Juma anaisawazishia Uganda the Cranes katika mpambano wa kutafuta mshindi wa tatu. Burundi bao moja, Uganda the Cranes bao moja. Bao la kwanza kwa Sadam Juma katika mashindano ya CECAFA msimu huu. Weka bao maridadi sana ile. Malizia vizuri sana, kabumbu imeshaanza, bao ni 1-1. Burundi 1, Uganda 1. Cranes. Fisto anaweka uzuri lakini anaondosha. Kalisa Milton anamzungusha kwa pembeni uzuri kabisa. Anamtafuta Derek Sibambi. Wadada weka ndani kule. Bado anao sasa. Muleme Isaac Madoi. Nafasi hiyo. Nafasi nzuri tena. Sadam weka kule na kwenda nje. Goal kick. Ile Kwizera weka kona ndani kule. Cheza goalkeeper. Weka ndani kule. Bado wanapoteza ile. Weka nyingine ndani kule. Wanaondosha Uganda the Cranes. Oh. Goalkeeper Benjamin Ochan iliwekwa ndani kule ikagonga kichwa. Fisto goalkeeper akakataa. Ochan akajaribu kucheza urasenga, walinzi watatu wote walimfuata wakaondosha. Ali manusura sasa anatafutwa. Uzuri sana Bernard Mwanga, captain wa the Cranes. Weka ndani kule, poteza nafasi ile. Goalkeeper Nahima na Jonathan alifanya makosa akamwacha Derek Sibambi. Cheza maridadi sana ile. Sibambi ameonyesha umahiri sana. Ni ngumu sana kuweka mpira ndani ya nyavu kutoka katika engo ile, lakini alijaribu kadri anavyoweza. Aliweka chenga goalkeeper Nahima na Jonathan kwenye engo ngumu kabisa, almanusura aweke mpira ule kambani. Na Shaba anapoteza. Masiko Tom. Masiko tena anaiweka pembeni sasa. Milton Kalisa anaweka ndani kule. Madoi Agrey. Sadam Juma anaweka ndani kule. Walisa anapoteza nafasi hiyo. Milton Kalisa iligongo uzuri sana na Sadam Juma. Hiyo nafasi ya Kalisa ambayo ameshindwa kuitumia. Nicholas Wadada yena Shaban Hussein Wadada ameshamwacha maridadi sana, bado anakatisha. Wadada anamwekea vizuri sana Sadam, kona, yupo chini, yupo chini mchezaji yule Harerimana Rashid Leon. Refa anasema ni free kick. Nicholas Wadada, nyota huyo wa Vipers ya Uganda, alikimbia, alimpunguza uzuri sana Shaban Hussein, akaendelea na safari yake, akamwongeza mwingine, akampa Saddam. Referee simechezeka foul, free kick ile, eneo zuri sana ile kwa the Cranes. Sadam Juma, bao la pili, anafanya kazi maridadi, anaonyesha kwamba Wasafi. Sadam Juma anafunga bao la pili ndani ya mchezo huu.
Kwa Uganda the Cranes na kwake pia golikipa Nahima na Jonathan Wentamba Mugamba Burundi anabaki ana cha kushangaa kila lama mbele ya walinzi wake ambao waliweka ukuta. Free kick maridadi sana. Sadam Juma kwa mara nyingine tena alitafuta eneo zuri kabisa, ukuta wale wachezaji wengi wa Intamba Murugamba. Ilikuwa rahisi sana kwake, goalkeeper akiwa amesimama pale pale. Nahimana Jonathan akawa na cha kufanya. Aya, Derek Nsibambi anamwekea sasa Katerega, weka ndani kule, cheza goalkeeper Nahimana Jonathan, kona. Waligongeana uzuri sana wale kati ya Derek Nsibambi na Alan Katerega. Angalia hii, Derek Nsibambi alibiabia akaweka pasi moja out pass nzuri sana Katerega, wakati anataka kumweka goalkeeper Tobo lila akawa amekataa. Na hii Harerimana Rashid Leon jaribu kwenda kule, Harerimana. Dakika 90 zimemalizika. Uganda wanashika nafasi ya tatu ya CECAFA Senior Challenge Cup 2017 wakiwatandika magoli 2-1 Burundi Intamba Murugamba. Ngoma imeshamalizika, Burundi 1 Uganda 2, na Uganda wakiwa ndo washindi wa tatu. Sadam Juma akifunga magoli mawili dakika 48 na 75. Alifuta goli la Kwizera Pierre dakika ya 23. Na hizo ndo takwimu za dakika zote 90. Magoli mawili kwa Uganda, 1 kwa Burundi. Mashuti ambayo yamelenga lango 3-4, yale ambayo hayakulenga lango 4-6, kona 4-7, foul 17-14, offside 3-1, kadi za njano 2. Burundi hakupata kadi yoyote, nyekundu haikuwepo kadi nyekundu. Mmiliki wa kandanda wamekuwa mbele.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.